Leo kupitia kipindi hiki cha saikolojia maisha na wewe, nitazungumzia aina kuu tatu za wapenzi wa kike. Ewe mwanaume, nisikilize kwa makini ili ubaini mpenzi uliye naye anaingia kwenye kundi lipi, maana lazima ataingia kwenye moja kati ya makundi manne ambayo leo nitayazungumzia. Kundi la kwanza ni la wale wanaoingia kwenye uhusiano kwa ajili ya ndoa. Hawa ni wasichana ambao wapo kwenye uhusiano wakiwa na lengo moja tu, kuingia kwenye ndoa. Wengi wao wana mapenzi ya kweli, wapo tayari kuvumilia changamoto zote za kimaisha ili mradi ndoto zao za kuolewa na wanaume wanaowapenda zitimie. Mara nyingi wasichana wanaoingia kwenye kundi hili wanajitahidi sana kuonyesha upendo wao wa dhati. Wanajali na kuwashauri wapenzi wao kuhusu maisha. Ni wagumu sana kuwa tegemezi, na hata ikitokea wanatumia lugha laini, na wakipewa jibu la sina, mapenzi yanabaki pale pale. Kama wamejaliwa uwezo kifedha, ni wepesi sana kutoa na si kwa staili ya kuhonga ili wapendwe. Wasichana hawa ni wagumu sana kusaliti. Kundi la pili ni wale wanaoingia kwenye uhusiano kusaka sifa, umaarufu au heshima. Hawa ni wasichana wanaoanzisha uhusiano ili kutafuta heshima, umaarufu au sifa kwamba yuko na mtu fulani. Mara nyingi utakuta msichana anaforce kuingia kwenye penzi na mwanaume labda mwenye mvuto, maarufu, mwenye uwezo kifedha, anayetokea familia bora, msomi na kadhalika. Hawa wanapenda sana mapenzi ya show off. Hawaweki pesa mbele licha ya kwamba pia wakipewa hawakatai. Baadhi yao hawana shida ndogo ndogo. Wanachotaka wao ni mapenzi tu. Wengi wanaoingia kwenye kundi hili hawawazi kabisa kuhusu maisha ya baadaye, yaani hawana future kabisa, na wako tayari kuhonga ili kumnasa mwanaume yoyote wanayemtaka. Wanawake wanaoingia kwenye kundi hili ni wepesi sana kusaliti. Kundi la tatu ni la wale ambao wanapendea pesa. Hawa ni wasichana ambao wanaanzisha uhusiano kwa lengo moja tu, kumgeuza mwanaume kitega uchumi, na sampuli hii wamejaa sana mijini. Hawanaga mapenzi ya kweli na wengi wao wana misururu ya wanaume. Wakiomba pesa wakinyimwa, penzi linakufa kama sio kunyauka. Ni hodari sana kutumia lugha tamu za kulainisha wanaume ili wawape pesa, na hawana wivu kabisa. Hawawazi swala la kuolewa, halafu ni waongo balaa. Kundi la nne ni la wasichana wanaoingia kwenye uhusiano kwa ajili ya kusaka watoto. Hawa ni wale wanaoingia kwenye penzi kwa lengo moja tu la kusaka sifa ya kuitwa mama, yaani kutafuta watoto. Hawanaga ndoto za ndoa, ni wavumilivu ili mradi watimize wanalolitaka. Wengi wao wanajimudu, hawanaga utegemezi, wako tayari kuhonga ili mradi wazae na wanaume wanaowataka. Hizo ndio aina kuu nne za wapenzi wa kike ambao wapo kwenye ulimwengu wa sasa wa mapenzi. Naamini mwanaume uliyenisikiliza kwa umakini utakuwa umebaini huyo uliye naye anaingia kwenye kundi lipi. Hadi wakati mwingine, naitwa Amran Shekoloa na hii ni Sheko TV Online, maisha kwanza.